Korea Kaskazini inapanga kuongeza akiba yake ya silaha za nyuklia ili kukabiliana na vitisho vinavyotokana na Marekani na washirika wake, kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong-un amesema. Katika hotuba yake ya Jumanne hii ya kuadhimisha miaka 76 ya kuanzishwa kwa Korea Kaskazini, Kim alisisitiza kuwa Pyongyang lazima iendelee kuimarisha uwezo wake wa kujilinda, akitaja upanuzi wa kiholela wa mfumo wa muungano wa kijeshi unaoongozwa na Marekani. Kulingana na mchakato huu, hitimisho la wazi ni kwamba nguvu ya nyuklia ya Korea Kaskazini na uwezo wa kuitumia ipasavyo ili kuhakikisha haki ya usalama ya taifa wakati wowote inapaswa kukamilishwa zaidi, Kim alisema, kama alivyonukuliwa na shirika la habari la serikali Korean Central News Agency KCNA. Kwa hivyo, aliendelea, Pyongyang inaongeza idadi ya silaha za nyuklia kwa mfululizo wa kijiometri, akiongeza kuwa nchi yake itaongeza mara mbili hatua na juhudi zake ili kuhakikisha vikosi vyote vya jeshi la taifa ikiwemo nguvu ya nyuklia viko tayari kikamilifu kwa mapambano. Wakati huo huo, alibainisha kuwa Korea Kaskazini ni taifa lenye silaha za nyuklia lenye uwajibikaji ambalo linalenga kutumia silaha zake za atomic kwa kujilinda pekee. Mwezi Juni, Korea Kaskazini ililaumu Marekani na washirika wake wakuu wa kikanda, Japan na Korea Kusini, kwa kuunda muungano huko Asia ambao unafanana sana na NATO na ikakemea kile ilichokiita ufinyu na uchokozi wa kijeshi wa Magharibi. Kauli hizi zilikuja wakati Marekani na washirika wake wakifanya mazoezi ya kijeshi mara kwa mara karibu na rasi ya Korea ambayo Pyongyang inachukulia kama mazoezi ya uvamizi unaoweza kutokea. Katika hali hii, Korea Kaskazini hufanya majaribio ya kurusha makombora mara kwa mara. Mwezi Julai, Pyongyang ilidai kufanya jaribio la kombora jipya la kimkakati 11DA 4.5 ambalo linasemekana lina uwezo wa kubeba kichwa cha vita cha tani 4.5 na linaweza kufikia shabaha umbali wa takriban kilomita 500. Mwaka 2022 nchi hiyo ilibadilisha katiba yake ili kusema ina haki ya kuanzisha shambulio la nyuklia la kujihami kwa ajili ya kujilinda, huku Kim akisema hatua hiyo ingefanya hadhi ya nyuklia ya Pyongyang kuwa isiyoweza kubadilika. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.